Ujumbe unasema watu waliobadilishiwa makao au maisha.
Maisha.
Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Imeandikwa Marko 5 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Wakafika ng'ambo ya bahari
Wakafika ng'ambo ya bahari
mpaka nchi ya Wagerasi.
mpaka nchi ya Wagerasi,
Na walipokuwa wakishuka chomboni,
na walipokuwa wakishuka chomboni,
mara alikutana na mtu ambaye anatoka makaburini, mwenye pepo wachafu.
mara wakutana na mtu ambaye anatoka makaburini, mwenye pepo wachafu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu alipokuwa katika Injili, akitembea akieneza Injili duniani, akiwa na wanafunzi wake na kundi kubwa la watu likimfuata kwa sababu waliisikia Injili ya kweli. Yesu anapita, anaona ghafla mtu anatoka makaburini. Makaburini ni mahali tunapohifadhi watu waliokufa.
Amina.
Hakuna mtu ambaye akiwa kabisa hana shida yoyote ya kiroho anaweza kukaa makaburini peke yake hata kwa masaa mawili. Lakini neno linatuambia kwamba huyu mtu makao yake yalikuwa pale makaburini. Endelea msomaji.
Wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mstari wa 4.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Ndio. Ehe.
Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu.
Ndio. Ndio.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Amekomea hapo. Neno la Mungu linasema wakati yuko kule makaburini, kumbe ndugu zake walimuhurumia. Ikafika wakati wakatafuta namna ya kumsaidia, wakatafuta pingu eti wamfunge, minyororo eti wamfunge, wapate namna ya kumtoa kule, ikashindikana. Upendo wa Mungu ni neema kubwa.
Hudumu milele.
Kwa nini ilishindikana? Mtu huyu alikuwa katika ulimwengu wa roho ana kifungo cha kukaa makaburini, na kama ana kifungo cha kukaa makaburini, ukienda katika ulimwengu wa mwili huwezi kumtoa mtu kama huyu. Mtu yeyote mwenye kifungo katika maisha huwezi kumtoa. Sasa leo kuna watu wamefungwa si makaburini, bali wamehamishwa, wamehamishiwa makazi. Nyumbani anakuwepo, lakini kuna mahala lazima akasaini, lazima aende baani kule akamalize hela yake, lazima aende kule akalewe mpaka arudi asubuhi.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wamefungwa vifungo vya aina mbalimbali. Wako watoto wao wamempeleka shule, lakini ameshahamishiwa makao. Makao hayako kule darasani, makao yako chooni. Wao nafikiri yuko darasani, kumbe anabana chooni. Ukifika muda wa kutoka, naye anatoka anarudi nyumbani. Mungu asipokusaidia hakuna atakayekusaidia. Unajua kuna wakati unaweza ukakaa unasikitikia maisha yako, unasema Mungu, hata lini nitaishi hivi? Hata lini familia yangu itaishi hivi? Hata lini mume wangu ataishi hivi? Bwana, hata lini? Unapokuwa unaongea wakati mwingine, Mungu ni Mungu wa huruma, anayesikia maombi yako, anaisikia sauti yako. Hebu endelea pale msomaji.
Mstari wa 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Hizo ndio kazi alizopewa, kwamba siku zote aliambiwa akae pale makaburini, akapewa kazi mbili, kupiga kelele na kujikatakata.
Amina.
Kwa nini?
Kwa mawe.
Leo kuna watu wamepewa kazi mbili, kila siku lazima umeze dawa. Kapewa kazi, asipoifanya hiyo kazi anateseka. Hawezi kuishi bila kunywa dawa ya pressure, hawezi kuishi bila kunywa dawa ya kisukari. Lakini nakwambia mwana wa Mungu, kabla hujaanza hizo dozi, Yesu alikuwepo, na ndio maana alikushikilia. Ulipoachana na Mungu, shetani akaingiza mzigo wake, ndio umepewa hiyo kazi. Leo ukikubali na kutii, Mungu atakutoa huo mzigo. Ni mzigo mzito.
Amina. Amina.
Unaweza kuwa na ndugu yako ni mlevi, utaongea sana, na siku hizi watu wanasema kuna dawa za pombe. Unaweza ukatafuta dawa za pombe ukajikuta mwisho unamloga ndugu yako na bado asiache pombe.
Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Una mume wako hajatulia ndani ya nyumba, yaani kila mwanamke anayepita ndani yake lazima aombe nao. Njia ya Yesu haina shida.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hebu malizia pale msomaji, mstari wa 6.
Mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia,
alipiga mbio akamsujudia, akapiga
akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Hebu
Andikwa. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi genini.
Amen. Komea hapo. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba